Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, viti maalum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Iringa naomba sasa swali langu namba 47 lipatiwe majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Desemba mwaka 2016, Benki ya Wanawake imefanya kazi katika mikoa 7 ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Iringa, Njombe, Mbeya na Ruvuma. Mwaka 2014 madirisha mawili yalifunguliwa Iringa mjini na Makambako, na hadi kufikia Desemba mwaka 2016 jumla ya wajasiriamali 6850, wanawake wakiwa 5350 na wanaume wakiwa ni 1500 walipata mikopo kupitia madirisha hayo ambayo wajasiriamali wa Mufindi nao wamefaidika. Aidha, benki imefungua vituo vya kutolea mikopo 252 kufikia Desemba mwaka 2016, na Mufindi kuna kituo kimoja kilichopo Mafinga ambacho kimetoa mikopo ya jumla ya shilingi milioni 120 kwa wateja 146, wanawake wakiwa 117 na wanaume wakiwa 32. Mheshimiwa Mwenyekiti, Benki ya Wanawake Tanzania imeingiza suala la kufungua dirisha katika Benki ya Wananchi ya Mufindi, yaani MUCOB, kwenye mpango mkakati wa mwaka 2012 mpaka 2017. Tunatarajia dirisha hili litafunguliwa mara tu tutakapopata fedha za kutekeleza mpango huu. Benki ya Wanawake ina mkakati wa kuenea nchi nzima, lakini kikwazo kikubwa ni ukosefu wa mtaji. Endapo benki itafanikiwa kupata mtaji wa kutosheleza, itaweza kufungua ofisi zaidi mikoani ili kuwahudumia wananchi wengi zaidi na kwa ukaribu.
Asante Mheshimiwa Tweve.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwako Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na majibu yako hayo mazuri. Pia nikupongeze, umekuwa champion mzuri wa vijana, watoto na wanawake, na unatambua kuwa wanawake wengi hususan mkoa wa Iringa wana kiu kubwa ya kujitafutia maendeleo ya kwao pamoja na watoto wao, na kikwazo kikubwa kimekuwa upatikanaji wa hii mitaji na mikopo yenye riba nafuu, pamoja na jitihada za serikali za kufungua hivi vituo viwili pale mkoa wa Iringa, na kama ulivyokiri huu mchakato wa kufungua dirisha pale Mkoba umechukua muda mrefu. Sasa ningeomba pia utupe kipaumbele na time frame. Ni lini sasa pale Mkoba tutegemee kituo hiki ili hawa kina mama waepukane na hii adha ya kupata mitaji yao? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Rose Tweve kwanza kwa kunipa compliment. Mara chache sana wabunge huwa wanawapongeza serikali wanapofanya vizuri. Lakini time frame ni mpaka tutakapopata fedha kwa ajili ya kutunisha mtaji wa benki yetu. Lakini jambo la faraja ni kwamba kwa ahadi niliyoitoa hapa hapa bungeni kwake yeye mwenyewe na kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuna consider kufungua dirisha pale MUCOB, bado iko pale pale, na ndio maana tumeingiza kwenye mpango mkakati wetu.
Asante Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi ningependa tu kufahamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba pamoja na mikakati hii mizuri ambayo serikali inayo katika kuwasaidia watumishi wakiwemo walimu kupata mikopo ya muda mrefu, sasa ni lini serikali itazishauri au itazielekeza hizi halmashauri zetu zote nchini kuhakikisha kwamba kila zinapofanya zoezi la upimaji wa ardhi walimu wanapewa kipaumbele katika kupata maeneo ambayo pamoja na mkopo atakaoupata basi ardhi isiwe kikwazo kwao na waweze kumudu ujenzi huu wa sasa? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula, mbunge wa Nyamagana, kama ifuatavyo. Swali lake anataka kujua ni lini walimu watapewa kipaumbele kuweza kupewa viwanja pale ambapo halmashauri zinapima. Nachoweza kusema tu ni kwamba mipango ya upimaji katika halmashauri zetu tunaiandaa wenyewe katika vikao vyetu. Kwa hiyo katika kutoa vipaumbele kwenye kupima, mimi nadhani kwa sababu tumeona kwamba walimu wana tatizo kubwa, ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba Tunapopima maeneo basi tunatenga kwa ajili ya watumishi na si walimu tu, na kama ambavyo tunavyofanya katika wizara. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa pana hitaji kubwa, ni jukumu letu sisi wenyewe kuweza kusema sasa tunapima viwanja sehemu fulani tunapo watumishi. Na kwa upande wa Mwanza tayari kuna viwanja zaidi ya 500 ambavyo vilipimwa kwa ajili ya watumishi wote kwa ujumla na sio walimu tu. Kwa hiyo hii inawezekana, inaweza ikafanyika, ni mipango ya halmashauri husika.
Mheshimiwa Kangoye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri kutoka kwa waziri, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kumekuwa na utaratibu wa wastaafu kuongezewa mikataba ya kufanya kazi. Je, serikali haioni kwamba hii ni sababu mojawapo ya ukosefu wa ajira kwa vijana? Swali la pili, kati ya wilaya 7 za mkoa wa Mwanza, wilaya 6 ambazo ni Sengerema, Ilemela, Nyamagana, Misungwi na Magu pamoja na Ukerewe zinategemea asilimia kubwa ya mapato yake kutoka kwenye sekta ya uvuvi. Je, serikali ina mpango gani wa kuajiri vijana wenye taaluma ya uvuvi ili kuweza kukidhi haja ya elimu ya kilimo cha samaki pembezoni mwa Ziwa Victoria?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maria Kongowe kama ifuatavyo. Swali la kwanza kuhusiana na serikali kuongezea muda wa staafu au kuwapa mkataba wa ajira, nipende kusema yafuatayo. Kwanza kabisa tunao waraka ambao ndio mwongozo unaotoa taswira au mwongozo ni watu gani au kada zipi ambazo zinastahili kuweza kuongezewa mkataba wa ajira. Na nipende tu kusema kwamba kwa sasa kipaumbele kiko kwa marubani, kipaumbele kipo kwa wahadhiri wa vyuo vikuu, na hao ndio wanaopewa mikataba. Lakini ni lazima wao pia wanapoomba kuongezewa mkataba wa ajira baada ya kustaafu, ni lazima waweze kuwasilisha mpango wao wa kurithishana madaraka, lakini vile vile ni lazima na wenyewe waweze kutoa wamefanya jitihada gani za kuhakikisha kwamba wanawezesha watumishi wengine walioko chini yao kuhakikisha kwamba wanaweza kutake over baada ya wao kuondoka katika nafasi hizo walizonazo. Kuhusiana na swali la pili, haswa katika ajira za vijana, na ameongelea zaidi katika ajira za uvuvi, kwanza nipende tu kusema kwamba mkoa wa Mwanza katika takriban wilaya zake 4 tunatambua ndizo ambazo zina upungufu mkubwa wa watumishi, ikiongozwa na wilaya ya Buchosa, wilaya ya Kwimba pamoja na wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika ikama ya mwaka huu 2016-17, nitolee tu mfano katika wilaya ya Ukerewe wavuvi wasaidizi takriban 5 wamepangiwa, na hizo ni katika nafasi chache ambazo zimewekwa katika utaratibu wa ikama 2016-17. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kada ambazo zina upungufu mkubwa katika halmashauri hizo tutazipa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uweledi mkubwa.
Watoto wa kike vyuo, elimu ya juu inategemea na ufaulu wa watoto hao hao wa kike kwenye shule za chini, O level na A levels. Sasa kumekuwa na tatizo la watoto wa kike wanaobeba mimba wakiwa mashuleni wanaachishwa masomo, na hili tumekuwa tukilizungumza muda mrefu. Ni lini serikali italeta utaratibu hapa bungeni, ilete ama ni sheria itungwe ili watoto wa kike wanaobeba mimba mashuleni wakishajifungua waruhusiwe kuendelea na shule?
Asante. Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala hilo limezungumziwa katika nyakati tofauti tofauti. Hivi karibuni pia tulipitisha mpango wa kushughulikia masuala yoyote yanayohusika na unyanyasaji kwa watoto wa kike, na swala hili limekuwa likishughulikiwa pia na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, na tayari mwongozo rasimu ya mwanzo imeshatoka namna gani tufanye, na pia niliweza kwenda kutembelea Zanzibar kuongea na Mheshimiwa Waziri kule kuweza kujua wenzetu wamekuwa wakifanya vipi katika eneo hilo. Tukajifunza changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kwa upande wao. Kwa mfano, mwingine anaweza akasema anapata mimba na aliyempa mimba akasema anataka kumuoa katika mazingira kama hayo, lakini mwisho wa yote tunaamini kwamba tutaweza kutekeleza kuona kwamba fursa zinatolewa kwa mtoto wa kike aliyepata mimba kuweza kurudi shuleni. Changamoto tu ni namna gani Je, arudi kwenye shule ile ile? Je, unyanyapaaji utakuwepo au apewe shule maalum? Ndio hayo ambayo wadau mbalimbali wanaendelea kutoa mawazo, lakini mwisho yote tutatekeleza mapema iwezekanavyo.